Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mtazamaji wetu pendwa wa chaneli yetu ya UDSM CCT Media. Leo niko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kanisa hili la CCT. Lengo ni moja tu, nataka kujua nini ambacho watu wanafikiria kuhusu Family Day. Nitazungumza na baadhi ya washarika wa kanisa hili ili tupate maoni yao kuhusu siku hiyo. Usitoke mbele ya TV yako. Asante. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje babangu?
Mungu anasaidia.
Katika ibada tunaona mchungaji alitangaza kuhusu masuala ya Family Day. Vipi, umejiandaje kuhusu Family Day?
Na mimi nimejiandikisha.
Unamwambia nini mtu ambaye amepanga kukosa siku hiyo?
Do, ajaribu kuhudhuria angalau ataona mazuri ambayo yanaandaliwa na kanisa.
Baba, mimi nashukuru sana, naomba utukumbushe jina lako.
Naitwa Mark Joseph Muro.
Asante sana baba yangu.
Mimi naitwa Wile Kishimbo.
Wile Kishimbo. Basi natarajia kukuona siku ya tarehe 14 pale. Asante sana baba.
Mimi naitwa Bwana Jacob Orasa.
Unaionaje Family Day?
Kwa kweli ni kitu kizuri sana, kinatuleta pamoja na tunapata pia kufundishana na kupeana knowledge.
Mimi jina langu Lista Muro.
Mr. Muro.
Yes.
Unaona umuhimu gani sasa wa kushiriki Family Day?
Muhimu ni mkubwa sana kwa sababu tunapata neno la Mungu pamoja na socialization.
Bado niko katika kanisa la CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hayo ilikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa kwenye ibada siku ya leo.
Naitwa Elizabeth Lubadanja au mama mchungaji.
Naitwa Monica Reweta, ni mwanakwaya wa Sauti ya Kwanza, kwaya kuu.
Hivi mnaona kuna umuhimu gani wa kushiriki Family Day?
Family Day ni kitu muhimu sana, na mara kwa mara tumeshawahi kufanya hayo matukio. Kwanza yanatuwezesha kukutana pamoja, tunashirikiana, tunakula pamoja, tunakuwa na semina za vijana humo humo kwenye hiyo Family Day, semina za watu wazima, semina za watoto. Hivyo ukitoka pale unakuwa hata akili imepata mambo mapya.
Yaani kwa upande wangu kwa kweli ninawashauri kama kanisa tukutane pamoja, tufurahie na pia tuondoe mawazo mbalimbali, majukumu ambayo tumekuwa nayo yaondoke, kwa sababu unapofurahi unaongeza pia siku za kuishi na stress zingine zinaondoka kwa furaha, kwa sababu mfano mwaka uliopita ule, mwaka juzi tulikimbiza kuku, tulicheza michezo mbalimbali ambayo inaonekana kama ni ya kitoto, lakini inatusaidia kiroho na inatusaidia pia kimahusiano.
Na wahamasisha wana CCT wote tukutane pale Ndege Beach, twende tukafurahi pamoja, tukale pamoja, kunywa pamoja, tuogelee wanaoogelea, mambo yote tushirikiane pamoja kama kanisa letu lilivyo la umoja, na sisi tuwe wamoja.
Naitwa Enoch Makundi, ni mwalimu wa watoto. Familia zinapokuja kushiriki Family Day, tunakuja kutambua au kugundua kuwa kuna watu wengi katika umoja wetu wa CCT hapa kanisani. Kwa wengine wanakuwa hawafahamiani na tuko tunasali hapa hapa, lakini tunakuwa hatufahamiani.
Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Jina lako tafadhali?
Zablon Michael.
Ushawahi kushiriki Family Day yoyote?
Hapana, hii ndio itakuwa mara ya kwanza kwangu.
Unatarajia kwamba utakuwepo?
Ndio, nitakuwepo.
Kuna umuhimu wote wa kushiriki Family Day?
Umuhimu upo kwa sababu moja kwa moja, jambo la kwanza ni kuconnect. Kuconnect, tunapomaanisha kuconnect sio kwamba familia zile majirani, hapana. Ila sasa sisi waumini kwa pamoja tunakuwa kama familia moja, tunashirikiana, tutafanya michezo pale na hizi, kuna michezo mbalimbali ambayo itatuimarisha pia kiafya sisi kama familia, kwa sababu tukisema familia sio kwamba baba na watoto wake, hapana. Naweza nikajoin pia na familia nyingine hata kama sio familia yangu kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali ambayo yatanikuza mimi kama kijana, yatamkuza mtoto na yataikuza ile familia fulani ambapo zikiconnect kwa pamoja zinakuwa zinajenga kitu.
Naitwa Lugano Mwambona. Unajua kutana kanisani kama hivyo unakuta kunakuwa na muda mchache wa kuwasiliana na kuongea, lakini Family Day inatoa nafasi hata angalau kwa mwaka unakuta familia zinakuwa zinakutana na zinakutana, kuna mengi yanatokea.
Kwa majina naitwa Doris Richard, ni makamu wa rais wa chuo cha usafirishaji NIT. Mimi binafsi nimefurahi sana, nimejipanga kwa ajili ya kushiriki tukio hilo la tarehe 14 Family Day, Na itakuwa ni tukio langu la kwanza. Nina hamu sana ya kuweza kufika pale, maana hata maandiko matakatifu yanasema familia inayosali pamoja daima huishi pamoja. Sisi kwetu sisi kama CCT hatusali tu pamoja, tunahitaji kukaa pia pamoja, kula pamoja, kujoin pamoja, kuunganisha familia zetu. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba tell your friend to tell your friend kwamba tarehe 14 tutakuwa na jambo na usipange kukosa.
Katibu, shalom.
Naam. Shalom, shalom.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Wewe umejipangaje kuhusu Family Day?
Family Day sio ya kukosa. Mimi mwenyewe nitajitahidi kwa gharama yoyote ile. Na mimi pia ningependa kuwashauri watu na kuwakaribisha wengine wote ambao labda hawajapata taarifa zetu kwamba familia sio siku ya kukosa. Family Day ni siku ambayo kama wanafamilia wa kanisa hili tumekuwa tukikutana mara nyingi sana katika muda mfupi wa ibada. Na baada ya muda wa ibada tunasalimiana kidogo tu na kuondoka. Lakini hatupati muda wa kuongea, hatupati muda wa kucheza pamoja, hatupati muda wa kunetwork, hatupati muda wa kubadilishana mawazo na fikra ambazo ziko katika field zetu za kazi, field zetu, maeneo yetu ya maisha ya tunapoishi. Kwa hiyo siku ya Family Day ni siku ambayo tumeitenga kama kanisa, ambapo mambo yote haya tutaweza kuyashirikiana pamoja. Tutaweza kushirikiana katika michezo ya aina mbalimbali, michezo ya watoto, kwa ajili ya watu wazima pia michezo ya watu wazima, kuna michezo ya baharini, michezo ya kwenye maji, swimming pool, jumping castles kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tumewaandalia vitu vingi sana sana sana. Ni siku ya kufurahi, ni siku ya furaha. Kwa hiyo sio ya kukosa.
Unatarajia, tumesikia kwamba kuna michezo mbalimbali pale. Wewe unatarajia kushiriki kwenye mchezo gani au unatamani ni mchezo gani uwepo pale siku hiyo ili wewe ushiriki?
Naomba niwaambie tu kwamba sitakosa swimming.
Sasa ikatokea swimming hamna, kuna mchezo gani ambao mwingine unaopendelea?
Swimming kwenye swimming pool kwanza. Nikosa swimming pool nitaenda baharini. Baharini yani kwenye kina kule.
Lakini pia kuna michezo mingine. Naona katibu wewe umebezi sana kwenye masuala ya kuogelea. Hakuna mchezo mwingine ambao unaweza ukashiriki siku hiyo?
Ninapenda kuvuta kamba, ninapenda kukimbia, ninapenda kucheza football. Kwa hiyo michezo ya namna hiyo sio ya kukosa kwa upande wangu.
Vipi kuhusu chakula sasa, kwa sababu mnaweza mkaniweka kuanzia asubuhi pale, labda nilifikiri kwamba nitakutana na chakula, alafu nafika kule hamna chakula. Unatuambiaje kuhusu masuala ya chakula?
Labda nipende kuahidi tu kwamba hakuna kwenye kusanyiko la namna hii ambapo kuna atakayekuwa anasikia kiu au akateseka kwa ajili ya kiu wala chakula. Vyakula ni vingi. Tunakumbuka wakati Yesu anawabariki wale watu 5,000 kwa mikate michache na samaki wachache. Na chakula chetu pia tutakapokiwekea mikono pale tutakuwa na chakula cha kula na kubakiza. Kwa hiyo inawezekana pia kwa wengine tukawa tuna hotpot za kurudisha nyumbani.
Bwana, kwa wale wenzangu na mimi wanaotembeaga na mahotpot, fursa ndo hii hapa.
Naitwa Joel Maugo. Mimi ni mshirika hapa katika kanisa la Umoja CCT Chuo Kikuu. Mimi binafsi nitakuwepo na naamini kutakuwa na mambo mazuri. Ni jambo jema kukutanika kama kanisa, na tumeambiwa, naamini kutakuwa na mambo mengine mazuri kama kufahamiana, kuzungumza, kutiana moyo. Tumesikia habari za kuwepo kwa michezo fulani fulani, kwa hiyo natarajia itakuwa ni siku kubwa, na mimi binafsi naisubiri kwa hamu sana. Nimekusudia kuwepo.
Naitwa Julia. Kwa kweli mimi kama mimi nimejipanga kutokukosa. I have to attend it sababu ni sehemu ambayo nitapata refreshment, lakini pia nitapata kusocialize na watu wengi, nitapata kujifunza mambo mengi ya. So I'm ready for the event.
Ninaitwa Victoria Kira.
Ni mavazi aina gani ambayo natakiwa nikavae siku hiyo ya Family Day?
Hiyo siku tutavaa casual, sio kiofisi kivile wala sio kihuni. Tutakuwa tumevaa casual kiheshima, lakini free to make any movement, lakini pia kwa ajili ya kuweza kucheza na kushiriki kwenye vitu mbalimbali kwa uhuru.
Nina swali lingine lakini hili ni la utani. Je, naruhusiwa kuja na mchumba wangu pale?
Ndio, unaruhusiwa kwa sababu ni sehemu pia ya kuwa na mazungumzo mbalimbali, kufanya imagination, je, future itakuwaje na nini na vitu kama hivyo. Inawezekana.
Wewe ninaruhusiwa kabisa.
Ndio, unaruhusiwa uje naye.
Baba, shikamoo.
Marahaba. Jambo mheshimiwa mtangazaji.
Sijambo baba, tunaomba tupate jina lako.
Naitwa Mchungaji James Lubadanja.
Mchungaji, tumesikia ukitangaza wakati wa ibada kwamba kuna siku ya Family Day ambayo ni tarehe 14 na itafanyika pale Ndege Beach. Wewe umejiandaaje sasa kama mchungaji? Kwa sababu unaweza ukawa umetangaza alafu wewe mwenyewe usishiriki.
Kwanza niko very excited, ninaingoja hiyo siku, Mungu anipe uhai, lakini pia ninajiandaa na familia yangu na ninaweka mwili sawa, kama ni kukimbia, kama ni kula, kama ni kunywa na maombi na vyote hizo funds zote zitakazofanyika siku hiyo. Ninaitazamia siku ya tarehe 14 kuwa siku nzuri kwangu
Kuna umuhimu wowote wa kushiriki Family Day? Na je, ni kweli Family Day inaleta amani kwenye familia na kwenye jamii kiujumla?
kabisa, kwa sababu siku hiyo ya Family Day ni siku ya kufurahi. Kuna mafundisho mbalimbali, kuna networking, na kwa hivyo unaweza ukakuta mtu ana msongo wa mawazo siku hiyo, anapofurahi na wenzake, msongo wa mawazo unatokomea. Kwa hivyo ni siku ambayo ni ya kusocialize, ni siku ya kumwinua Mungu. Na wewe subiria, tutaniona ninafukuza kuku, utaamini.
Baba, mbali na kufukuza kuku, wewe ni mchezo gani ambao unatamani sana siku hiyo uwepo yani?
Kukiwa na volleyball, mimi ni mpenzi wa volleyball, tena napenda ile kusmash. Yeah.
Mbali na volleyball, mchezo mwingine tena mchezo gani?
Kuogelea, ndio.
Kuogelea. Na pale tu kuna maswimming ama utaogelea baharini?
Nitaogelea kwenye swimming pools. Wewe ambaye umepanga kukosa, huo sio mpango mzuri. Ninakukaribisha uje ushiriki pamoja nasi tuweze kufurahi. Utakapokwenda tukakutana, tukawa na activities za siku hiyo, utakaporudi na kutafakari na kutathmini, utagundua haujapoteza bali umeongeza kitu maishani mwako. Kwa hivyo ni siku ya kufurahi, siku ya kumwinua Mungu na kukaribisha, usikose. Siku hiyo ni ya muhimu sana.